Bado mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche akizungumza na vyombo vya habari tarehe 5 Januari 2025 katika ukumbi wa Nyakahoja uliopo karibu na ofisi za halmashauri ya jiji la Mwanza mkoani Mwanza, amesema ninawaomba wanachadema wote wale mnaoenda kupiga kura hizo zinazoitwa kura za maoni. Maoni ya wananchi, wananchi wakikwambia tunahitaji mchicha, ukiwapelekea kisamvu na ukaanza kuwaambia hata hizi ni mboga za majani, wakati wao wanajua wanahitaji mchicha, watakupiga chini. Nyie wajumbe wa Chadema mnaheshimika kwa sababu chama hiki kina nguvu. Wewe unasikia maoni ya watu wanaokuunga mkono na unajua wanataka nini. Mnajua Watanzania wanataka nani awaongoze kama mwenyekiti wa chama hiki, na mnajua Watanzania wanataka nani awe makamu na nani awe kiongozi mwingine yoyote. Mkisikiliza vichwa vyenu na matumbo yenu mtafanya tofauti wa Tanzania. Kesho yake mtakuwa hamna thamani yoyote pale ambapo mtatamani kuweza kufika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikizungumza John Heche. Sasa nikisomea comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema tupe takwimu zinazoonyesha kuwa Watanzania wanasema Lissu au mwenyekiti wa Chadema aache uongo, atafute kura, uchaguzi bado siku chache. Mwingine sema wajumbe sio binadamu, mkumbukeni hilo, wajumbe hawanaga wanatuangusha Watanganyika siku zote kwenye vyama vyetu. Mwingine sema sio Watanzania ni wana Twitter au ndo wasumbufu. Mwingine sema hapa akaongea ukweli ambao wanachama wengi wa Chadema hawataki kusikia. Mwingine sema Heche, tafuta kazi, uvuvi, uchimbaji mdogo wa dhahabu au ugariba, zote pia ni kazi, kijana acha tamaa. Mwingine sema Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe hata kuona mtu yeyote ndani ya chama anamzidi uwezo pia, ndio maana aina ya wajumbe waliomzunguka wanafikiria mpya tena katika kukijenga chama kuwa cha umma. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ameweza kukizungumza Heche mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuweza kutafuta kiongozi anayefaa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.